Yes, ebana, makombola ya muziki bwana Bongo yamezidi kuwa ya moto sana. Yaani hivi vita kama Irani pamoja na USA ama Ukraine pamoja na Russia. Sasa bwana, mambo yamekuwa ya moto sana sasa hivi. Tunatambua kwamba kwa Marioo ametangaza kutoa albamu yake, vile vile bwana Diamond Platnumz bwana ametangaza pia kuanza show yake tarehe 25, na hapo jana bwana alikuwa akifanya mazoezi. Sasa kwa upande wa ndugu yetu bwana ama upande wa kaka yetu Rajabu, yeye bwana mpaka muda huu kama inavyosemekana yuko bize na penzi lake, yani yuko bize na Kajala, yani yeye na Kajala kama vile paka na panya, yani muda wote wanakimbizana tu, wako mbio mbio kwenye mahaba yao. Sasa haya mambo bwana kwenye vita ya muziki wa Bongo bwana yamezidi kuwa mabaya kwa upande wa Rajabu, kwa sababu bwana tunatambua ili msanii ufike mbali zaidi ama msanii uwe mkubwa ama uwe wa moto sana, inabidi uwe unatoa ngoma kila baada ya muda mchache na ngoma zako ziwe hit. Sasa bwana Rajabu ana muda sasa hivi hajatoa ngoma, na hata kama akitoa basi sio hit. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu yuko busy sana na penzi, na inasemekana hawekezi sana kwenye swala la music, ndio maana sasa hivi ngoma zake zimedrop sana. Sasa tunajua bwana kwamba kwa Marioo, Diamond pamoja na Harmonize hawa ni A-list katika music wa Bongo na watu ambao wapo juu zaidi kuliko wasanii wote hapa Bongo sasa hivi. Ila pia tusisahau kwamba kwa Diamond Platnumz bwana ndo list namba 1, alafu anakuja either ni Harmonize ama ni Marioo. Utajua wewe shabiki yangu hapo, utaniandikia ni nani anafuata, lakini kwa maono yangu mimi Diamond Platnumz bwana ndo msanii namba 1, kisha wengine watafuata. Sasa soko la muziki limekuwa la moto sasa hivi, tunatambua wasanii wako wengi, tunajua wasanii wako wengi sana, mashindano yamekuwa makubwa sana kiasi kwamba mpaka wasanii wengine wanalalamikia kuibiwa nyota zao, mfano Jay Melody. Vile vile tunatambua bwana Alikiba na yeye ngoma ambazo anashirikishwa ama ameshirikishwa na BN ambayo inaitwa Final, sasa hivi bwana ina viewers milioni 18, kiasi kwamba ndani ya nusu mwezi ama wiki mbili pamoja ama wiki tatu pamoja na labda siku kadhaa tayari ngoma ina viewers milioni 18, sio kitu rahisi. So soko la muziki linazidi kuwa la moto, yani linakuwa la moto sana. Sasa yeye Harmonize amejiweka nyuma nyuma kama mkia na kusahau kwamba kwa sasa hivi anatakiwa focus na music kwa sababu ndio kitu ambacho kinamuingizia pesa. Sasa baadhi ya wadau bwana na mashabiki wamefunguka na kuongea kwamba kwa anachokifanya Harmonize bwana anakosea. Yani in short Harmonize anafanya utoto kwa sababu wenzake wako serious kwenye game, lakini yeye ana ignore vitu muhimu. Sasa tuangalie ni kitu gani kitatokea. Tunasubiria albamu ya Marioo bwana. Tunaamini Marioo bwana ana kipaji kikubwa na mara nyingi akitoaga albamu zake huwa zinakwenda viral sana. Vile vile tunajua Diamond pia bwana show zake sio za kitoto. Sasa ameshajipanga na ameshajiandaa na ameshatangaza tarehe kwamba kwa tarehe 25 bwana Diamond Platnumz anaanza kupiga show zake. Sasa mambo yamekuwa ya moto sana. Rajabu bwana hatujui ameplani kitu gani, kwa sababu mpaka muda huu yeye ni anazurura tu, na inasemekana bwana mkewe ama mwenzie Kajala Masanja ni mjamzito. Huenda hiki kitu ndio kitamfanya Harmonize bwana hawe busy sana na kupuuzia masuala ya music, kwa sababu unajua Harmonize bwana hana mtoto, na hata kama atakuwa naye basi ni wa msilisili tu ama wa kimya kimya ambaye umwacha huko nyumbani kwao. Lakini tangu alivyoanza kuwa star bwana Harmonize hajawa na skendo ya kumpa mtu mjauzito wala hana skendo ya kuwa na mtoto. Kwa hiyo huenda kitu kikawa kipya upande wake, na ndio maana yeye mwenyewe sasa hivi ameamua kuwa busy sana na Kajala ili awe karibu naye. Unajua kipya kinyeme, Waswahili wamesema, na jambo lolote ambalo ni la kwanza kwako basi ni lazima ulipende na uwe karibu nalo. Sasa tuangalie kitu gani ambacho kitatokea, lakini kwa sasa hivi bwana mambo yapo kama hivyo. Soko la music Bongo bwana limekuwa la moto sana. So nikukumbushe bwana, hii ni Bongo Side bwana, kama hujajiunga na sisi basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka hapa kwetu na uwe wa kwanza kupata habari zetu. See you till next time.